Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea hapa?
Huyu binti ni mcheza mpira, alikuwa anachezea Twiga, ndiyo mtume, alikuwa anachezea Geita Gold Mine.
Ndio. Ni mcheza mpira. Aha. Ndio.
Baada ya kutoka kule akaitwa timu ya taifa Twiga Stars.
Ndio.
Baada ya kufika tu Twiga Stars akawa hawezi tena, miguu ikaanza kupata shida, magoti hayafanyi kazi, kwenda kupima hospitali hakuna tatizo.
Ndio. Hakuna tatizo.
Ndiyo, baadaye wakaja wakaona kwamba kuna maji kwenye magoti, wakamwambia tukikufanyia operation ndio mwisho, huwezi kucheza tena mpira. Lakini akaamua kuja katika madhabahu Inuka Uangaze. Leo anasema alikuwa hawezi kuchuchumaa, alikuwa hawezi kupiga magoti, lakini mara baada ya kusema shika unapoumwa, akashika, kuachia, magoti yameachia, ni mzima sasa.
Fanya hivi. Chuchumaa. Ulikuwa huwezi kabisa.
Kabisa, nilikuwa siwezi
Fanya tena. Tena. Ulikuwa huwezi.
kabisa, na miguu ilikuwa ikiwaka moto. Kwa hiyo sasa hivi hamna.
Sasa hivi njoo hapa.
Mtume, kuna kitu hapa.
Humo kwenye mipira watu wanarogana sana. Lakini tutawafungua mpaka wao wachezaji wa kimataifa.
Amém. A menina era jogadora da equipe nacional.
Wewe unakuta binti alikuwa mzuri, anacheza mpira vizuri, ameitwa kwenye timu ya taifa.
Era uma jogadora da equipe nacional. Fui chamado.
Jamaa anasema tutaona sasa.
Aí nós
Sasa anasema waliosema tutaona wataona ukifanikiwa.
que fazer mal ela
Wataona ukifanikiwa mbele yao. Binti umefunguliwa.
está liberta.
Utacheza
Vai jogar, vai jogar.
na achilia upako mara 7 zaidi.
Vou deixar a unção 7 vezes.
Nenda ukafanikiwe.
Na uvimbe kwenye kizazi kwa muda wa miaka 4.
Huyu.
Ndio mtume.
Aha.
Na leo amekuja hapa ibadani ana uvimbe huo na anaugusa kabisa, lakini mara tu baada ya maombi uvimbe umepotea.
Pigia. Minya, tafuta. Hamna uvimbe.
Hamna.
Pigia Yesu makofi. Mama, umefurahi?
Nimefurahi.
Kuna kitu kimetokea hapa,
Está curado.
Nini kimetokea?
ni muujiza mtume.
Aha.
Mama hapa kutoka Mozambique, Pemba, anasema kwa mwaka mmoja alikuwa na tatizo la uvimbe tumboni.
Tatizo la uvimbe kutoka Mozambiki.
Ndiyo mtume, Pemba.
Nini kimetokea?
Sasa hivi baada ya maombi anagusa ule uvimbe, hamna tena.
A mulher que vem de Pemba em Moçambique tinha quisto na barriga, mas e agora depois de oração o quisto desapareceu.
Mama minya.
Começa a ver, começa a ver.
Kuna tatizo tena?
Tem mais o quisto?
Uvimbe hamna.
O quisto desapareceu.
Nini kimetokea?
O que aconteceu?
Ni muujiza mtume.
Pigia Yesu makofi.
Milagre.